E bana, mzigo unatuonyesha kuwa kuna ndege ya kifahari ikitua uwanja wa ndege wa Colombia ikiwa imebeba tajiri mmoja mkubwa sana duniani. Ulinzi wakamchukua kisha wakampeleka nyumbani kwake kwenye jumba la kifahari. Lakini muda sio mrefu bosi alionekana kuuawa na aliyemuua alifanikiwa kutoroka licha ya ulinzi mkali. Baada ya kazi alienda kuonana na Makena, bosi aliyempa kazi, kisha kuchukua mpunga wake na kwenda kujiburudisha kidogo na mrembo anauza nani aliyemkuta klabu. Palivyokucha jamaa akamlipa huyo malaya akasepa. Alipofika home akakuta email ya kazi, ikabidi mwamba asafiri chap kwenda kuonana na bosi ili apewe oda ya kazi ya kumuua Makena ambaye anasadikika analizunguka genge lao na kuua vijana wake. Jamaa alifanikiwa kumuua mzee Makena kama alivyopokea oda, maana ndo kazi inayomweka mjini. Japo mwamba aliumia sana kwa sababu Mr. Makena ndo alimtengeneza mpaka yeye kuwa hivi leo. Mtoto wa Makena ikabidi amtafute Arthur akamwambia, bro, wewe ulikuwa karibu sana na baba, lakini sikuoni ukihangaika kuwaua wauaji waliomuua baba. Kama utashindwa kumtafuta muuaji, nifundishe kutumia silaha nikamuue mwenyewe. Mwamba akamtengeneza dogo na akawa mbali zaidi, na akawa na uhakika anaweza kumtuma hata kazi akafanya peke yake. Lakini kabla hajampa kazi ikabidi aende kumuonyesha jinsi ya kuua mtu. Baada ya hapo jamaa akapewa kazi ya kwenda kumuua mfanyabiashara mkubwa. Akakuta jamaa amepanda hewani, akaona huu hapa ni kujifanya shoga tu ili kurahisisha kazi ya kuwa naye karibu, na alifanikiwa kumuua lakini kwa mbinde sana. Baada ya hapo akaenda kununua malaya, akapiga chocho kunyoosha viungo, si unajua ni msela sana ujamaa. Siku iliyofuata Arthur na dogo akapokea kazi ya kwenda kumuua nabii mkubwa sana mwenye nguvu kubwa sana Chicago. Ukaibuka mjengoni kwake licha kuwa na walinzi wengi, ila akasema leo haendi mahali mpaka ahakikishe amekufa. E bwana, timbuli liliibuka hapo pakawa patoshi, ila jamaa alifanikiwa kutoroka. Lakini baada ya kukamilisha kazi zote alitumwa na huyu mwamba, ikabidi na yeye atumiwe watu wakamfyekele mbali. Mwamba akaingia store kuchukua silaha na kwenda kummaliza huyu jamaa kama mbwai na iwe mbwai. Wakati wanarudi home, mdogo akamuuliza Arthur, mpango gani uliosalia? Arthur akasema hapa ni kusepa nchi tu. Lakini wakati wa story Arthur akaiona bastola ya Mr. Makena kiunoni mwa mtoto wake, akajua huu kumenuka, naiona harufu ya damu, ngoja kwanza ninywe maji. Wakazama sheri kujaza mafuta kwa ajili ya kuendelea na safari. Kumbe dogo kaweka pampu ya mafuta pembeni, kisha akamwambia mwamba, ngoja niingie supermarket nichukue mahitaji. Akabana chemba, akapiga shaba tanki la mafuta ili mwamba afie kwenye gari, na akafanikiwa. Lakini kumbe mwamba alifanikiwa kuruka kwenye gari kwa sababu alikuwa kashaujua mchezo. Kisha dogo akarudi nyumbani mpaka kwa Arthur kwa matambo kama mmiliki mpya wa mjengo. Dogo akaona sio kesi, ngoja achukue ndinga la bei mbaya akale bata. Lakini kabla hajafika mbali, mara aliona ujumbe kwenye gari, akaambiwa Steve, kama ujumbe huu umefanikiwa kuusoma lazima ufe. Dogo akajua utani, akacheka kwa dharau, lakini kilichomkuta ni kusambaratishwa kila kitu. Arthur akachukua ndinga lake akasepa, mchezo ukawa umeungua hivyo. E bwana, kwa review na recap kali unaachaje sasa kusubscribe Joe Trends ukiwa na mtu wako nguvu kada stamina. Chao.